Karibu tena mtazamaji. Siku moja baada ya tume ya kuratibu kawi kutangaza bei mpya za mafuta humu nchini, hususan katika mwezi huu, idadi kubwa ya Wakenya wameelezea ghadhabu zao kutokana na ongezeko la bei hizo za mafuta, ikizingatiwa kuwa kiwango cha pato lao la kila mwezi kipo pale pale na hakionyeshi dalili ya kuongezeka. Ni hali ambayo wakulima aidha hawataiepuka, kwani msimu wa upanzi tayari umebisha hodi. Victoria Amunga na taarifa hii kwa kina.
Ni jana tu ndipo ERC ilitangaza ongezeko la bei ya mafuta ya petroli kwa shilingi 4 na senti 12, ongezeko la bei ya diesel kwa shilingi 1 na senti 17, huku bei ya mafuta taa ikiongezwa kwa shilingi 2 na senti 61. Wengi sasa wanahofia ongezeko la bei ya bidhaa tofauti, ikizingatiwa kuwa mafuta aina ya diesel hutegemewa na wengi katika kilimo na uchukuzi, hofu kuu ikiwa ni kuathirika kwa uchumi kwa ujumla.
Kulingana na vile sahii mafuta imeongeza, kama mimi mwana bodaboda, mimi nimeajiriwa, na nikiajiriwa lazima nipelekee mwenyewe pesa jioni, alafu mteja wangu ile bei nampeba nayo takuanga ni 50 bob. Sasa mafuta imeongeza, lazima nipandishe bei na atakataa kupanda. Akishakataa kupanda, sitabidi nikose kulipa mwenyewe.
Kwa mujibu wa ERC, bei ya mafuta ghafi imeongezeka kwa asilimia 1.17 na sasa mafuta ghafi kuuzwa kwa dola 112.5, hizi zikiwa takriban shilingi 9,500 mwezi Januari. Haya yanajiri wakati kampuni ya Kenya Power inaweka mipango ya kuongeza kiwango cha pesa ambacho kampuni za kutengeneza bidhaa zitatakiwa kulipa kwa kutumia nguvu za umeme katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Kenya Power inapendekeza kuzitoza kampuni hizo shilingi 2,500 kila mwezi kuanzia mwezi Juni. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.